Amen. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wangu, wasikilizaji wangu katika chaneli hii, chaneli ya YouTube inayoenda kwa jina la akaunti ya Kuhani Afundishaye GB Mafuru. Ni kuhani mkuu wa kanisa la Christian Pentecostal Revival Church Tanzania. Napatikana katika mtaa wa Kisiwani, kata ya Mandu, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja. Pamoja na hayo, nikualike kwa ajili ya mwaka huu mpya, mwaka wa pekee, mwaka wa neema, mwaka wa marejesho. Na kwetu sisi Mungu ametupatia ujumbe katika madhabahu hii ya Christian Pentecostal Revival Church ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa nuru ya viwango vya fedha. Kwa hiyo nikukaribishe pamoja nami katika kipindi kipya kabisa ambacho tutaenda kuanza mwaka huu, kipindi cha masomo ya Biblia. Mwaka jana tumeshiriki pamoja katika somo ambalo tulijifunza kwa kina sana, ambalo lilikuwa linaitwa Ijue Biblia, yaani maandiko matakatifu. Mwaka huu Mungu amenipa ujumbe wa kichwa cha somo kinachoitwa Wanaume Shujaa. Katika somo hili nitaendelea kufundisha na kufafanua kwa kina mwanaume shujaa ni nani na majukumu ya mwanaume shujaa katika ufalme wa Mungu na majukumu ya mwanaume shujaa katika familia ya kwake na mwanaume shujaa katika kanisa la Kristo, mwanaume shujaa katika taifa mahali anaishi. Kwa ujumla nitaenda kwa kina sana na nitakupatia maandiko matakatifu kuthibitisha somo hili ya kwamba Mungu alikusudia wanaume tutawale, wanaume tumiliki, wanaume tuwe viongozi. Ametukabidhi kuongoza na kumiliki na kutiisha na kutawala vitu vyote. Na nitaanza kuzungumza kuhusu mwanaume wa kwanza ambaye anapatikana katika maandiko matakatifu, anaitwa Adamu wa kwanza, Adamu wa udongo, Adamu aliyekabidhiwa uumbaji wa Mungu ikiwa ni pamoja na mwanamke ambaye alitolewa kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni kiongozi na ni kichwa cha familia. Mwanaume anasimamia majukumu. Mwanaume yeye anatakiwa simame kama shujaa ili aweze kuleta ushindi katika ufalme wa Mungu. Mara nyingi ndoa nyingi zimeyumba, ndoa nyingi zimeteteleka kwa sababu mwanamke ameacha nafasi yake na ameshika nafasi ya mwanaume, na wanaume wengi wameacha nafasi zao wakashika nafasi za wanawake. Kwa hiyo mfumo wa Mungu umebadilika. Ndazungumza na wewe mwanaume shujaa, nitazungumza na wewe mwanaume uliyeacha nafasi yako ili Mungu akurejeshe kwenye nafasi yako, lakini pia mwanamke upate kutambua wajibu wako na nafasi yako ili uweze kurudi mahali pake, ili tuirudishe ile Edeni ya kwanza iliyopotea, Edeni kabla ya dhambi, maisha matakatifu ambayo tunayaona pale bustanini wakati wa Adamu na Hawa kabla ya anguko la dhambi. Nataka nikualike ndugu mpenzi wangu msikilizaji katika kipindi hiki kipya kabisa cha mwanzo huu wa mwaka 2022, mwaka wa nuru ya viwango vya fedha. Namba yangu kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nami, namba ya Voda 0754 678 331. Naomba nirudie 0754 678 331. Na kama una namba ya Airtel basi wasiliana nami katika namba ifuatayo 0784 86 83 13.
Na hivi sasa, ndugu mpenzi wangu, msikilizaji na mtazamaji wangu, katika kipindi hiki niko katika kisiwa cha Ukerewe kwa ajili ya Injili ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi ninakualika ili uweze kujua ya kwamba Mungu ameniita na amenituma kuwafikia watu mahali popote, hata wale walioachwa. Napatikana pia katika chaneli nyingine inaitwa Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Huko pia utapata mafundisho haya na mafundisho mengine mengi. Naomba Mungu akubariki na akupe ushirikiano mwema katika vipindi hivi, utabarikiwa na Bwana. Mungu akubariki na akupe mwaka mwema wa nuru ya viwango vya fedha. Naitwa Kuhani Mkuu Bishop Sefania Mafuru, mwasisi wa Christian Pentecost Revival Church Tanzania. Mungu wangu na akubariki. Amen.